Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa sababu ya wakati na majira na nyakati ambazo umetupa kuishi, ambazo umetupa kutembea, ambazo umetupa kuenenda katika wewe Baba. Father, we thank you for this time. Thank you for this season. Thank you for your grace. Thank you for going, moving, and walking with us every step of the way. Thank you for being so good to us. Asante kwa kuwa mwema sana kwetu. Thank you for what you're doing in the body of Christ in this time and hour. Asante kwa yale ambayo unayafanya katika mwili wa Kristo kwenye majira haya na nyakati hizi. Lord, we give you all the glory and praise. Baba, tunakupa wewe sifa na utukufu wote. We submit and surrender to you. Tunashuka na kujinyenyekeza mbele zako in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. We come before you in agreement, Abba Father. Tunakuja mbele zako katika makubaliano, e Baba, in these 21 days of prayer and fasting, katika siku hizi 21 za maombi pamoja na mfungo, asking for the grace to finish well, tukiomba neema ya kumaliza vizuri, praying for empowerment in our spiritual beings, tukiomba uwezesho katika mtu wetu wa ndani, asking for the grace to walk in the time and seasons that you have ordained for us, tukiomba nguvu, neema ya kutembea katika majira na nyakati ambazo ulizifanya kwa ajili yetu kabla hata hatujawa. May the grace of our Lord Jesus Christ, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, and the fellowship of the Holy Spirit, na ushirika wa Roho Mtakatifu, and the love of our Father, na pendo la Baba yetu, be with us, liwe nasi now and forever, sasa na hata milele. Amen. Amina, amen. Hallelujah. If you are joining us for the first time, kama ndio unaungana na sisi kwa mara ya kwanza, we are in the 21 days of thanksgiving and praying for the anointing, the grace to finish well. Tumeungana hapa, kama ndio unatusikia kwa mara ya kwanza, tuko katika mfululizo wa siku 21 za shukrani na maombi ya mafuta na nguvu ya kumaliza vizuri. Hallelujah. We have seen the goodness of God. Tumeuona wema wa Mungu and the faithfulness of God, na uaminifu wa Mungu every step of the way. Kila hatua ambayo tumepiga. The Bible says he is faithful even when we are not. Biblia inasema yeye Mungu ni mwaminifu hata pale ambapo sisi sio waaminifu. The Bible says he is faithful from generation to generation. Biblia inasema uaminifu wake unadumu vizazi hata kizazi hata kizazi, vizazi hata vizazi. Hallelujah. Hallelujah. So we thank God. So tunamshukuru Mungu, for we do not trust in him in vain. Kwa kuwa hatumwamini tu yeye bure. We have confidence in him. Tunao ujasiri katika yeye. We have seen what he can do. Tumeona yale ambayo anaweza kufanya. And we are encouraged. Na hivyo tunatiwa nguvu that he who began the good work in us, ya kwamba yeye aliyeianzisha ile kazi njema ndani yetu, will bring it to completion, ataileta katika utimilifu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Utukufu kwa Mungu Baba. If you were with us yesterday, kama ulikuwa pamoja na sisi jana, we learned about this, another secret in prayer. Tulijifunza kwa habari ya siri ingine katika maombi, which is to stay silent and listen, ambayo ni kukaa kimya na kumsikiliza. It's a powerful way of communicating with the heaven. A powerful way of communicating with the heavens.
Ni namna ya nguvu ya kuwasiliana na mbingu. It is always powerful. It is always powerful when we come before God, not to ask for anything, but to hear Him speak. Ina nguvu sana siku zote pale tunaposogea mbele za Baba, sio ili tuombe chochote, bali ili tumsikie yeye. It is always powerful. Ina nguvu sana. Always powerful. Ina nguvu sana. Yesterday we had a wonderful time in prayer on our online team. Tumekuwa na wakati mzuri wa maombi katika wale ambao tunakutana kwa simu. And the Lord had spoken to us so vividly. Na Mungu amezungumza na sisi kwa wazi sana. So vividly, kwa uwazi sana. It is an amazing experience to hear the voice of our Father. Ni experience isiyoweza kuelezeka namna jinsi ambavyo mtu hujisikia pale anaposikia sauti ya Mungu. Now God speaks in many ways. If you were here and you have never known this, kama uko hapa na hukuwahi kujua, Mungu anazungumza kwa namna nyingi. He speaks through his word. That's the first way that God speaks to us. He speaks through his word. Kwa jambo moja, namna ya kwanza ambayo Mungu anazungumza na sisi ni kupitia neno lake. He will never go against his word. Hawezi kwenda kinyume na neno lake. Haendi kinyume na neno lake. He never goes against his word. He is faithful from generation to generation. Ni mwaminifu toka kizazi mpaka kizazi. So whoever invests time in the word, so yeyote anayewekeza muda katika neno, will never ever fail to hear the voice of our Father. Hawezi kufeli kusikia sauti ya Mungu. For that is the voice of God. Maana hiyo ni sauti ya Mungu. The Bible says his word has been tested and it is good for teachings. Anasema neno lake limepimwa na ni jema, lafaa kwa mafundisho. Hallelujah. Yes, so it is the first way God speaks to us. I can confidently say it's the main way he speaks to us. For he made sure that we have his word in writing so that everyone can have access to it, whether we believe in him or not. Amehakikisha ya kwamba liko katika maandishi ili kila mmoja aweze kuli access, asiweko wa kusema sijaweza kulipata, iwe ni mtu anayemwamini Mungu au hamwamini Mungu. It is available, linapatikana. Another way God speaks to us is through our vision and dreams. Namna ingine ambayo Mungu anazungumza na sisi ni kwa ndoto na maono. He speaks to us through dreams and visions. Anazungumza na sisi kwa ndoto na maono. A dream can be a little bit longer with it comes like a story. It's like someone is telling you a story, but you're watching it. It's like a movie. Ndoto huja kama vile kuna mtu anakuelezea story fulani, lakini inakuja katika mfumo ambao unaweza kuona, kwa hiyo inakuwa ni kama movie fulani. A vision is the same, but it's mostly very brief. It is brief. It is brief and it is detailed. Maono huwa yanakuwa si marefu kama ndoto, yanakuwa ni kwa ufupi, lakini yanakuwa na maelezo, maelekezo mbalimbali, yanakuja in details, yanakuja na mchanganuo fulani pale ndani. Sometimes it comes in a way that you cannot simply understand without having time of quiet and listening to the Holy Spirit. Sometimes inakuja kama mafumbo ambayo huwezi kuyaelewa kwa pupa, inabidi utulie, alafu upate utulivu na kumsikiliza Roho Mtakatifu. That's a vision. Hiyo ni maono.
But sometimes God speaks to us through our conscience. Kuna wakati Mungu anaongea na sisi kupitia hisia au sauti ya mtu wa ndani. In English we call it intuition. Kwenye Kiingereza tunaita intuition. Anaongea kupitia nafsi yako wewe mwenyewe. It's like you are the one who's talking. Ni kama vile wewe ndio unaongea, but it's him, lakini ni yeye. The difference is it comes with a certain power. Tofauti ni kwamba hiyo sauti inakuja na nguvu fulani. It comes with stillness, inakuja na utulivu ndani yake. It comes with authority. Inakuja na mamlaka. And it doesn't push you. Na haikuforce. It's simply information. Ni taarifa. That when you hear, you know. Ambayo pale unaposikia unajua. Hii si mimi. Amen. Now be very careful here because the enemy uses the same method. Now, so uwe makini hapo kwa sababu adui pia hutumia mfumo huo huo. He's always a copycat. Anakopi vitu. So when he come and he's acting like an angel, adui anapokuja na kuigiza kama malaika, he is always pushing you. Utagundua siku zote anajaribu kukupush. His voice will always push you because he has a time limit. You will wake up. If you are a person who hear the Spirit of God, who has a relationship with God, you will wake up because there will be a push. He has a time limit in your mind. He has a time limit here on earth. So he will always bring it like it's the word of God, but he is pushing you that you better do it. You better do it. Hey, kindly do it. Hey, I think it is time to do it. Hey, this is the Lord speaking. Do it. There is a push. It's not still. It's pushing you. And he can't help it. Even after knowing this, it's not like he's going to change. He can't help it. Na sauti ya adui inapokuja, anapokuwa akiigiza kana kwamba yeye ni malaika, huwa anakuja kwa mfumo huo akijaribu kuongea kana kwamba ni sauti ya nafsi yako, sauti yako ya ndani, lakini ni yeye. Tofauti yake ni kwamba yeye anakuwa anakupush, anakulazimisha uelewe kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana time limit, yeye hana muda wa kutosha kwenye ufahamu wako na hana muda wa kutosha katika dunia. Namaanisha nini? Namaanisha wewe kama ni mtu ambaye umemjua Mungu, unamsikia Mungu, unamuomba Mungu, au labda hujawahi msikia Mungu lakini huwa unaomba tu, the fact kwamba huwa unajaribu kuwa na mahusiano na Mungu, ndani yako kuna namna ambavyo ukisikia sauti fulani unakosa amani, unakosa hatua, unajisikia hapana. Basi hiyo ndio ile sauti. Kwa nini usukumwe? If it is from God, he never pushes you, he lets you know. He is timeless. He is not in a hurry, but you have some time to catch up with. Ikiwa inatoka kwa Mungu haina pupa, inakuja kwa utulivu kwa sababu yeye hana mwisho wa muda, yeye ni timeless. Yeye muda uko chini yake, lakini wewe ndio unahitaji kusikia kwa makini kwa sababu wewe una muda, una kikomo cha muda. Hallelujah. Another way God speaks to us, namna ingine ambayo Mungu anazungumza pamoja na sisi is by knowing. Ni kwa kujua tu. Have you ever found yourself in a position where you just know what to do? You just know not to do something. You just know. You're speaking to someone and you just know this person is a no-no. Because there's discernment in us. That's another way God speaks to us. So you just know this is nope. Umewahi kujipata katika mazingira ambayo unataka kufanya kitu, unataka kusema kitu, afu unajua tu kwamba hapa nisiseme, au unajua tu kwamba hapa nisifanye, kwa sababu ndani yako kuna ile neema ya kuweza kupambanua roho. So unagundua tu, na hiyo ni namna nyingine ambayo Mungu anasema na sisi, unajua tu ya kwamba nope, hii hapana. Oh yes, hii inatakiwa kufanya. You just know, anakupa neema tu ya kujua tu. That's God speaking. Hiyo ni Mungu anazungumza. Hallelujah. God speaks through our environment. Mungu anazungumza kupitia mazingira yetu. God can speak through anything. Mungu anaweza zungumza kupitia chochote. One time God spoke through a donkey. Kuna wakati Mungu akaongea kupitia punda. He can speak through anything. What I'm trying to tell you is that he is speaking. Nachotaka kukwambia ni kwamba anazungumza. He is not quiet. Hajakunyamazia. And if he is quiet, he will let you know why.
Na kama akiwa kimya anakuambia jambo tayari. He is already letting you know something by just being quiet. Tayari anakuambia kitu. And I have learned in my life, na nimejifunza katika maisha yangu, that there are times he's quiet because he's already spoken and I didn't do anything. Kuna nyakati ambazo anakuwa kimya kwa sababu tayari ameshaongea na hujafanya chochote kuhusu kile alichokuambia. That's why yesterday we said do not jump into the second idea before you're done with the one idea. Usijump kwenda katika wazo jingine au mpango mwingine kabla hujamalizana na mpango ule mwingine mmoja uliopita. So help us God. Mungu atusaidie. Hallelujah. Hallelujah. There are so many ways that God speaks to us. Dig into the word. Kuna namna nyingi ambazo Mungu anaongea pamoja na sisi. Zama katika neno. You will never be fooled. Hutadanganyika. Amen. Hallelujah. All right. Na sasa leo katika neno la Mungu tunaangalia kwa habari ya fresh oil. Oh, hallelujah. Tunaangalia kwa habari ya mafuta mabichi. Hallelujah. And I was very curious today. Nikawa nimeingia hali ya kutamani kujua kiundani that why does the Lord uses, why did he use oil? Why does he use oil? Nikawa najiuliza kwa nini Mungu anatumia mafuta? Why did he use oil to paint a picture of something divine that the Spirit of God does or God pour upon us for us to be refreshed, renew and get into a new understanding? Nikawa nikiwaza, kwa nini Mungu alitumia picha ya mafuta ili kutuonesha jambo la kimungu ambalo linaachiliwa juu yetu ama inafanyika juu yetu ili kutuingiza katika uelewa fulani au kutupa mwanga juu ya jambo fulani. Why oil? Why wasn't it sand? Kwa nini haikuwa mchanga? Why oil? Kwa nini ilikuwa mafuta? I was very curious. And when I was praying about this, na nilipokuwa nikiomba kuhusiana na hili, I was asked a very simple question. Nikaulizwa swali rahisi sana. Why do you put oil on your skin? Have you ever learned why? Kwa nini unapaka mafuta katika ngozi yako? Umewahi kujifunza kwa nini? Have you ever learned what it does? Umewahi kujifunza mafuta katika ngozi yanafanya nini? I was like, oh, I've never thought about it. I've just been doing it. Nikasema, sijawahi kuwaza kuhusu hili, nimekuwa tu nikifanya because it's what we do. Kwa sababu ndio kitu ambacho tunafanya. It's very interesting. It's very interesting. I will share a little bit about what I've learned. Nitashare kwa sehemu kwa habari ya yale ambayo nimejifunza. And as we are getting into this, I need somebody to open the book of Leviticus chapter 8, verse 10. Leviticus chapter 8, verse 10. And I would like to have someone else open the book of Acts chapter 10, verse 38. Acts chapter 10, verse 38. And Psalms 92, verse 10. Psalms 92, verse 10. Wakati tunaenda kuangalia hayo, naomba mtu mmoja afungue Walawi sura ya 8 mstari wa 10. Walawi 8:10. Mwingine afungue Matendo sura ya 10 mstari wa 38, na please ukiweza niwekee hapo katika comments Matendo 10:38, na mwingine afungue Zaburi 92 mstari wa 10. Hallelujah. I will share more scriptures in the descriptions. Nitashare mistari zaidi katika description, maelezo kuhusu hii video. Usiwe una ignore kuhusu hii audio. Usiwe una ignore video tunapokuwa tuna post hizi jumbe, kuna kamshale kanakuwa kameinama chini hivi.
Bonyeza kale kamshale na utakuwa unakutana na notes za haya yote tunayoongea siku zote tangu siku ya kwanza. Kuna notes pale, lakini pia kuna mistari ya Biblia ambayo tunasoma na sometime kuna kuwa na bonus. We sometimes put bonus scriptures on the description of the video, so pay attention. Hallelujah. Amen. But let me tell you what happens when we put oil on our skin. I thought this is very interesting. Wacha nikwambie nini kinatokea tunapopaka mafuta katika ngozi zetu. Nikadhani hiki ni kitu very very interesting. Nikakutana na article moja ambayo iliandikwa na a lady, mwanamke anaitwa Rebecca Lashev. I came across an article concerning what does oil does on our skin. It's written by Dr. Rebecca Lashev. And she spoke about 7 things that happens, and I'm just going to focus on 6 because honestly I couldn't understand the 7th one. Ameongea kuhusu mambo 7 katika hii article. Lakini nitazungumzia mambo 6 kwa sababu ile la 7 kusema ukweli sikulielewa vizuri, nikawa bado naliprocess. Amen. Yes, okay, so these are the things she mentioned. She said, oil protects us from the ultraviolet lights that is set up to free radical, that is set up for free radical damage. Anasema mafuta yanatuprotect mbali na mionzi ya jua, ambayo jua mionzi ile ni maalum kwa ajili ya kudamage ngozi ya mwanadamu. That means it protects us from wrinkles and sunspots. Inatusaidia ngozi isikunjamane, lakini pia tusipate kuungua kutokana na jua. Yani, so oil protects, basically. Oil protects. Mafuta yanatunza, mafuta yanalinda, mafuta yanamlinda mtu. Mafuta yanamlinda mtu. Maana so tunapaka mafuta kwenye ngozi zetu ili kuepuka mionzi ya jua ambayo hupelekea badiliko hasi, ambayo si chanya, hasi katika ngozi zetu. I was like, wow, this is very interesting. That's why an anointing upon a person, it protects. Ndio maana mafuta juu ya mtu yanamlinda. We have an enemy just like the way we have a sun on earth. Tunaye adui kama ambavyo katika dunia ya kawaida kuna jua ambalo linavyokupiga na usipokuwa unapaka mafuta linaleta madhara katika ngozi yako. It was very interesting. An anointing protects. Mafuta yanalinda. Ndio maana ni kitu cha kuwa makini sana, usikurupuke kinyume na mtu aliyepakwa mafuta. That's why we have to be very careful. Don't just jump into fighting with people who are anointed. I remember teaching about this. Nakumbuka niliwahi kufundisha kuhusu hii, and I said, when someone is anointed, mtu anapokuwa amepakwa mafuta, he or she is judged by God himself. Huyu mtu yeye awe wa kike ama wa kiume, anahukumiwa na Mungu mwenyewe. Believe me, you don't need to help God. Niamini, huhitaji kumsaidia Mungu. So oil upon a person, kwa hiyo mafuta juu ya mtu protects, yanalinda. I thought this is very interesting. I thought this is very interesting. The second thing it says, oil, when you put on oil, unapopaka mafuta, it gets into your skin, yanaingia ndani ya ngozi ya mwanadamu. It stays as a layer, yanakaa kama layer pale kwenye ngozi ya mwanadamu. Yanapoingia tu ndani yako yanakaa kama layer. And then it separates the toxins, ina push out toxins and create a layer upon the skin which hydrates the skin. Mafuta yanapokuwa yako juu ya ngozi ya mtu, yanachofanya yanaingia katika ile ngozi, halafu yanatoa sumu Yanatoa sumu mbalimbali katika ngozi ya mtu, kisha yanatengeneza layer ambayo inakuwa iko na moisture, ina majimaji, alafu inaifanya ngozi kukaa fresh all the time. This is amazing. Mafuta juu ya mtu, mafuta katika maisha ya mtu, mafuta katika maisha ya mtu. And I pray for, I know everyone of us, everyone who has believed and received Jesus as their Lord and Savior, who seek God faithfully, have an anointing upon them. Ninatambua ya kwamba kila mmoja ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na anampenda Mungu kwa uaminifu, anamtafuta Mungu. Sijasema mkamilifu, nasema anampenda Mungu, anamtafuta Mungu, anatafuta mahusiano na Mungu, ana mafuta juu yake. And the anointing does these things. Na mafuta yanafanya hivi. When an anointing is upon you, mafuta ya Mungu yanapokuwa kwenye maisha yako, no one needs to teach you. Hakuna anayehitaji kukufundisha that this is not good, this is good. Kwamba hiki si kizuri, hiki ni kizuri. The anointing in itself, because it's the Holy Spirit himself, is in us to teach us all things. Mafuta yale ambayo ni Roho Mtakatifu mwenyewe yuko na sisi kutufundisha mambo yote. So we know. Kwa hiyo tunajua. I am telling you we know. Nakwambia tunajua. Tunajua. God, the word of God is saying, I am no longer writing. I am no longer giving you laws. I'm no longer right. You are not. I remember God told Moses, nakumbuka Mungu akamwambia Moses, you're no longer going to write these laws. It's not just about writing these laws. Now God declared something new. Baada ya kipindi kile cha kuandika sheria katika jiwe, katika makaratasi, there came a time when God himself, ukaja wakati ambao Mungu mwenyewe anasema, now my law shall be in you. Sasa sheria yangu itakuwa ndani yako. How? That's the Holy Spirit in us. Huyo ni Roho ndani yetu. He teaches us all things. Anatufundisha mambo yote. He separates us from the toxics. He removes toxic habits, toxic circles, toxic things in us. Anaondoa vitu ambavyo si sahihi ndani yetu. Anatufungua, anatoa sumu ndani yetu, anatushitua kwa habari ya sumu mbalimbali ndani yetu, mienendo ambayo inafanyika sumu kwetu. And then he renew us. Alafu anatuhuisha. Actually, that's number 3. That oil renews your skin. Even if the skin is dry, it makes it new. It moisturizes it until it comes it back into a position where it's moisturized, it's hydrated. Mafuta yanachofanya, ambacho iko ni kitu kingine cha tatu, mafuta yanafanya kuhuisha, yanahuisha mtu, yanakufanya upya. Ndio maana unapopaka mafuta, hata kama ngozi ilikuwa kavu, ukipaka mafuta yanahuisha ile ngozi, inafanyika iliyo bora. An anointing upon a person renew your spirit, it renew you, it renew your mind, it renew your spirit, it makes you fresh. We need fresh oil. Mafuta juu ya mtu yanafanya kuhuishwa kwa ufahamu, kuhuishwa kwa nafsi. Unapakwa mafuta mabichi. It renew us, inahuisha. You see, the enemy succeed in our lives. Adui anafanikiwa kwenye maisha yetu when there is lack of knowledge, pale kunapokuwa hakuna uelewa. When we don't know, tunapokuwa hatujui, he wins, anafanikiwa. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, I decree and declare, ninatamka na ninakiri hunger and thirstiness for the word of God to be increased in you. Njaa na kiu ya neno la Mungu izidi sana ndani yako. In Jesus' name, katika jina la Yesu.
I hope you are getting something. I cannot finish all of them. I'll try to share them on the comments. I hope umepata kitu hapo. Siwezi maliza yote, lakini nitashare katika comments. Wake up, child of God. Amka, mwana wa Mungu. There is an anointing upon you. Kuna mafuta juu yako. Do not ignore the power of that oil upon you. Usidharau nguvu ya hayo mafuta juu yako to take you towards the destination, kukupeleka mpaka mwisho. But an anointing need to be protected. Ila mafuta yanahitaji kutunzwa. We'll share more about this. Tutashare hayo zaidi. Today, ask for fresh oil. Leo, mwambie Mungu nahitaji mafuta mabichi. In Jesus' mighty name, katika jina la Yesu. May the Lord God bless you. Mungu akubariki. May he keep you, akutunze. May he shine upon you. Na nuru yake ing'ae juu yako. In Jesus' name. Amen. Katika jina la Yesu. Amina.